Alosema hayo mambo ya kufunga huku nyuma eh. Kwa hiyo tumsikilize yeye. Nini kinaendelea kuelekea kwenye utekelezaji wake huo wa masuala mazima ya kufunga tela nyuma.
Ofisi yangu imewaandikia barua Nyumbu, VETA, NIT na wadau wengine ili waweze kutushauri kitaalamu juu ya uwezekano wa hizi bodaboda badala ya kupakia mishikaki ambayo hairuhusiwi na inaleta ajali, ili tuweze kuwafungia trela nyuma. Kwanza itawadhibiti mwendo wao na ile kurukaruka mara kwenye taa wamechoropoka, lakini pia kihalali wataongeza kipato kwa sababu watapakia watu wengi zaidi, lakini pia itawafanya iwe kama speed governor, nao wataobserve sasa sheria za usalama barabarani, kama ni kusimama kwenye taa nao watasimama. Unaona saizi hawasimami wao, wakichungulia tu hivi tayari alafu ajali. Kwa hiyo hao wataalamu watakavyoniletea ripoti yao na mawazo yangu yakawa sahihi, kwa sababu ya kuona kitaalamu inawezekana, basi ndio hiyo nimesema wajiandae, hicho kitu kinakuja.
Haya.
Mimi niko na wazo moja tena, Joseph utanisaidia, kutokana watu wa bodaboda kushindwa kusimama kwenye traffic light na kurudisheni Lugalo. Si bodaboda zinapita Lugalo?
Zinapita pale yani.
Ulishakuona bodaboda zinapita katika maeneo ya kutembea kwa miguu?
Na zenyewe zinasubiri taa?
Ulishakuona kuna bodaboda gani inatanua Lugalo? Tukiamua inawezekana pia hata kwenye traffic light Mheshimiwa Lugola wakasimama hawa.
Na ndio maana mimi nilizungumza kwamba mapendekezo ya hiyo tela ni kutoka Musa na hicho kitu ambacho nikizungumza mwanzo kuhusiana na mishikaki na kuhusiana na
Kama tukiamua.
Usalama.
ajali, usalama wao pia, na kuhusiana kutokuwa na mazingatio haswa kwenye mataa.
Na ndio nakukubalia, lakini pia umesahau jambo moja, kuongeza wao pia abiria, kumeongezeka pia riski nyingine, ikiwa itapata ajali tutapoteza watu wengi zaidi au tutakuwa tuna majeruhi wengi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Lazima nao pia uliangalia upande wa pili wa shilingi. Ndio maana nikasema hofu yangu isiyokuwa ni kweli una nia njema ya kuhamisha maumivu ya mkono, lakini ukawa unawapeleka kwenye mguu.
Haya bwana, lakini kwa sababu bodaboda ikifungwa tela, Mheshimiwa Waziri, hatuoni kama tunarudi kwenye bajaji ambazo zipo, kwa sababu abiria ndo
Umenielewa? Au tufikie sasa tuseme kwa kuwa bodaboda zimekuwa kile tufungie, inayoruhusiwa kupakia abiria ni bajaji.
bajaji. Ehe. Sasa itakuwaje?
Kama ndio hivyo.
Kwa sababu bodaboda zipo kwa sababu ya ufasta, uharaka huo ambao Baba Shababu umesema unaweza ukawaishwa kwa Mungu, lakini pia ndo kama hivyo kwa uharaka wa kuwaisha. Sasa hamuoni kama mantiki ya bodaboda itaondoka sasa kama bajaji?
Na ambazo zipo
Ushawahi kuona wewe unazungumza mishikaki wa bodaboda
Zipo. Shai kuona mshikaki watatu.
kwa watu wangapi?
hivi. No, mimi naomba niseme siri moja. Wakati Mheshimiwa Kangi Lugola akizungumza kuhusiana na mshikaki, hivi unajua bodaboda inaweza kabeba mzigo wa pickup? Niulize mimi. Na ukitaka kuyakataa haya maneno, waulize ndugu zako wanaobeba mkaa kati ya Dar Bagamoyo, Bagamoyo Dar, Dar Msata, Msata Bagamoyo, uone fuso gunia 3, gunia 5 kwenye bodaboda, na mtu kakaa juu ya tenki na anapita kwenye vizuizi vyote.
Lakini kweli magunia matatu kwenye bodaboda. Tumsikilize kwa hili anasemaje Mheshimiwa Kangi Lugola kuhusiana na itafuta sasa, yani itakuwa kama bajaji wakati zipo.
Vinaweza vikafanana, lakini kwa sababu lengo letu ni kudhibiti ajali. Kudhibiti ajali, tunaona namna gani tunaweza tukadhibiti chombo cha aina hii ambacho kinatumika katika mazingira hayo ya fujo fujo, kwa sababu hatuna haja ya kusema tuwapige marufuku bodaboda wasiwepo, wakati ni sekta ambayo ni muhimu. Kwa hiyo lazima waendelee kuwepo, lakini sasa tunatafuta, je, kuwepo kwao na ili kupunguza vifo vya hao bodaboda pamoja na hivyo wanavyosababisha wengine kupoteza maisha, sasa tuwadhibiti kwa namna gani? Ni ishu ya ubunifu. Nadhani hata unaona kwenye mtandao kuna pikipiki ya namna hiyo imefunga trela. Ni jambo ambalo kwa wenzetu wanalo linawezekana.
Aha. Ubunifu unatakiwa kutumika kwa sababu kwa wenzetu wanatumia na inawezekana kupunguza ajali, kupunguza spidi.
Ni kweli, japo mataifa kadhaa, japo sasa kama wao waliconsider kwenye kupunguza ajali na speed, I don't know kama India huko na baadhi ya nchi nyingine za Asia wana hivyo pikipiki sana. Kwa wale ambao wamekwenda kwenda China wajaribu kuona mpaka kuna zile baiskeli zile ambazo unakaa huku nyuma alafu inakokotwa. Umeshanifahamu vizuri, vipo vitu vyote hivyo. Lakini mimi nadhani wakubwa bado kuna haja ya kutafakari upya.
Da. Kwa bora ziachwe hivyo hivyo.
Sijasema ziache hiyo, lakini sidhani kama hiyo itakuwa ni suluhu ya ajali. Sidhani. Na wala sifikiri kama ndio tukafikia tunapotaka. Hofu yangu ni kwamba tunaweza kuongeza idadi ya majeruhi au idadi ambayo tutakawapeleka moja kwa moja kwa Sagodi.
Dodoma 104.4 MHz.
Kama wewe ni mfanyakazi, mjasiriamali, msanii.